Yuko kwa waganga, yuko kanisani, yuko kwa waganga. Baraka za shetani hapati na za Mungu hapati. Wakati Mungu anahitaji utakaso ili amuondoe yule askari wa kichawi kisheria pale, anakukuta huko kwa mganga.
Okay.
Kwa hiyo unamweka ule mchawi kisheria pale. Unaona? Sasa ndivyo ambavyo jinsi ilivyo katika anga la uweza. Anga la uweza kuna mambo mengi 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 yanafanyika.
Kwa mfano, ukikuta hapo hapo kwenye anga la uweza, ukikuta mlango unalindwa na wale majamaa weusi, hiyo tafsiri yake huko duniani ni mtu aina gani?
Naam. Tafsiri yake duniani hapa ni mtu ambaye tayari ameshakufa, ila yani tuseme kwamba ni wale watu ambao wameshajiunga kwenye yani Freemason, yani ule uchawi wenyewe wa ndani.
Umejikabidhi kwa shetani mwenyewe moja kwa moja.
Kama jinsi mnavyoona mtandaoni kuna wengine wanalala kwenye majeneza, ni watu kama hao sasa.
Wow, okay.
Ambaye duniani hapa ameshapewa masharti, haitakiwa atimize vile vitu 10 ambavyo Mungu amempa. Kwa sababu kuna vitu 10 nadhani mnajua. Na kuna sheria pia tumeambiwa tuzae tuongezeke. Hasa ukienda kwa shetani unaambiwa usizae, unanyang'anywa korodani zako. Ina maana hutozaa tena.
Okay.
Kizazi kimechukuliwa. Alafu ukiangalia watu wa hivyo ni ule mtu ambaye amepewa masharti, haitakiwi usaidie wazazi, haitakiwi ufanye nini, unakuta amezikwa kwa mganga, alafu akatolewa. Unakuta ule mwili asili ambaye Mungu alimpa haipo. Unakuta ndo watu wa design hiyo.
Swali lingine, kwa mfano pale katika hapo hapo katika anga la uweza, katika vitu ambavyo uliviona, umeona kuna vitu ambavyo vinavyotumika, vinavyowakilisha thamani kama madini. Sijui umesema kuna dhahabu, kuna theluji, umesema sijui nini, kuna na vitu hivyo. Tofauti yake nini? Dhahabu huku tafsiri yake kidunia, na vikija huku vinakuwa thamani yake yaani viwango vya vile na nini nini.
Biblia inasema ya kwamba Mungu amening'arisha kama dhahabu. Alafu kuna sehemu ya kwamba kwamba japokuwa bendera, nani, dhambi yako ni nyekundu kama bendera, lakini Mungu anaweza kaisafisha ikawa safi kama sufu au theluji. Yaani ina maana ni thamani ya kile kitu. Nadhani dhahabu unajua thamani yake.
Yeah.
Duniani hapa ina thamani sana dhahabu.
Okay.
Alafu na pia ruru ina thamani yake. Baadhi ya madini mengine sasa hivi hayapo, lakini alikuwepo na kama madini ya ruru. Madini ya ruru alikuwa na thamani kuliko hata dhahabu pia.
Yeah, ndio.
Yalikuwa na uthamani mkubwa, lakini sasa hivi pia hayapo hayo. Unaona? Hasa ikija duniani, kwa mfano thamani ya dhahabu ni kung'aa wewe kulingana na thamani ya dhahabu.
Okay.
Sijui umenielewa hapo.
Nimekuelewa.
Ehe. Yaani unang'aa kulingana na thamani ya dhahabu ilivyo. Jinsi watu wanavyochukulia dhahabu na ndivyo watakavyokuchukulia na wewe.
Okay.
Unaona? Na pia sio kwamba Mungu eti anabariki ya kwamba eti atakupa dhahabu, atakupa tanzanite, atakupa nini, atakupa. Mungu hakupi ruru, hakupi chuma, hakupi nini. Kulingana na wewe jinsi Mungu alivyokupangia. Kama baraka zako ni kupewa dhahabu, utang'aa tu kama dhahabu. Hautokuta theluji kwenye malango yako.
Mtu ambaye atapewa chuma huko kimwili anakuwaje?
Mtu ambaye amepewa chuma huko kimwili mara nyingi sana anakuwaga ni viongozi.
Ni viongozi.
Mara nyingi sana ni uongozi. Unakuta ni mtu ambaye ukimwangalia yani ni kiongozi huyu kabisa.
Okay.
Mara nyingi sana anang'aa kama chuma. Yaani unakuta mara nyingi sana ni kiongozi. Ila kiongozi huyo kuna kitu ambacho sasa kibaya kwake, ardhi. Maana ardhi nayo inamtafuna sana. Hakuna muungamaniko kati ya ardhi na chuma.
Okay.
Ndio maana unakuta viongozi wengi sana wa muhimu lazima watafunwe na kutu.
Okay.
Lazima watafunwe na kutu.
Sawa.
Yaani ina maana dunia athiri yake kubwa ni ardhi na maji. Chuma ukiweka kwenye maji mara nyingi sana itajenga na kutu.
Okay.
Alafu ukiweka pia kwenye ardhi itajenga na kutu. Sasa wakati ile ile thamani Mungu amekupa ya chuma, alafu unakuta huku duniani ukija we ni ardhi, utaondoka mapema mno. Nadhani hilo mmeshaona viongozi wengi.
Sawa.
Amen. Kwa sababu chuma inaliwa na kutu, ardhi inatafuna chuma sana. Hapo nisiingie sana.
Sawa, katika anga la uweza, wewe ulivyofika kule, wewe Mungu, wewe yako Mungu ni madini gani wewe?
Madini ya kwangu mimi?
Ni upo dhahabu, nini na vitu gani vingine?
Amen. Amen, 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 amen. Mimi nitasema kitu ambacho mimi nilichobarikiwa nacho.
Amen, amen.
Kwa sababu kwenye anga la uweza, sikiza niwaambie kitu.
Sawa.
Hata hapo mnavoniona msikilizaji, kama Davista alivyoniuliza swali mnavoniona. Yaani kiukweli kaa ukijua, yani mimi nilivyo sio kamilifu. Kuna mwingine naye aliniombea mimi malango yangu ndo akagundua maono yangu. Au muda mwingine Mungu anakupa maono yake kabisa.
Sawa.
Mimi thamani yangu anoijua ni Mungu peke yake. Naam.
Kwa hiyo kwa kuona.
Nishawahi kuona.
Sasa tuambie.
Anaojua ni Mungu peke yake. Hapo sitaki kuvuka sana.
Okay.
Anajua ni Mungu peke yake.
Sawa, tuendelee.
Maana watu wataona, sio mimi nitaona.
Sawa.
Watu ndo wataona kwamba mimi nina umuhimu gani na thamani gani.
Kuna watu wengi sana ambao nawaombea wananifanisha, wanasema sijui baba nikufananishe na nini? Yaani nikufananishe na nini baba? Nikamwambia sio mimi, fananisha nani? Mungu. Lakini Mungu afananishwi na kitu cha aina chochote hapa duniani. Kwa hiyo shukrani zote zinapitia kwa watumishi wa Mungu kama sisi, ili utukufu jina la Bwana liinuliwe juu.
Amen.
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 Tuendelee pale.
Sasa basi, hapo kuhusu habari ya anga la uweza. Kuhusu habari ya anga la uweza kuna kitu ambacho kinaitwa mahakama. Mahakama, hii mahakama imetesa watu wengi sana. Mahakama ni kama kwa Yesu Kristo nyika. Lazima upite kwenye sehemu fulani. Bwana apewe sifa sana. Lazima upite kwenye sehemu fulani. Mahakama katika anga la uweza ndio sehemu ya shetani kumshtaki mwanadamu kwenye anga la uweza. Ndio sehemu ya shetani kumshtaki mwanadamu. Hakika hichi ninachokuambia, shetani hafiki mbinguni. Anga la uweza ndio sehemu ya utatoka hapo utaenda mbinguni. Usizani ya kwamba unatoka hapo sijui unaenda wapi. Hapana. Hapana kabisa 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 kabisa. Anga la uweza kuna vitu vitakavyokufanya ufike kwenye anga la uweza na utawale anga la uweza. Ni vitu gani? Cha kwanza, utu wema, fadhili na uaminifu. Narudia tena, utu wema, fadhili na uaminifu. Hiyo ni tiketi ya kukufanya wewe yani anga la uweza uwe unaenda kutembea ukiwa hivyo. Na pia ili upate haki kwenye anga la uweza la kumfungua mtu aina yote, lazima uwe na hekima, maarifa, busara na ufahamu. Ukishakuwa na hivyo vitu, ama hakika kwenye anga la uwezo utamfungua mtu. Kama huna hivyo vitu kwenye anga la uweza, kwanza huwezi kumfungua mtu, utaenda kama vile unaenda kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia katika mahakama. Nilipoingia katika mahakama pale ndo nilikuja kukutana na kitu cha ajabu sana. Nilikutana na kitu cha ajabu sana. Kuna sauti zinasema pale unapoona mchungaji anakamata chombo chako, yani anakamata lile jukumu lako kwa ajili ya kuomba. Pale mchungaji anapokamata lile jukumu lako kwa ajili ya kuomba, unakuta anapeleka mashtaka yako kule juu kwenye anga la uweza katika mahakama. Ndio inahukumiwa. Wale wazee 24 usizani ya kwamba wamekaa tu pale kwa ajili ya kuimba na kushangilia. Hapana, wamekaa kwa ajili ya kuchekecha matendo yako na viesi vyako vinaofanyika. Sasa nilipofika katika anga la uweza, nilikuja kusikia sauti, viesi vina kesi inatembea. Shetani anamshtaki mwanadamu kiuhalisia kabisa. Huku kuna ufalme wa giza na huku kuna ufalme wa shetani, ufalme wa Mungu. Huku kuna shetani na huku kuna Mungu. Sasa wanashtaki. Sauti inafika ya mchungaji. Mchungaji anasema, baba, nahitaji, nadai uponyaji wa huyu mtu. Hiyo ni sehemu ambayo nilifunuliwa nikaambiwa, pera njoo hapa napo utakuta mahakama. Mchungaji unakuta anasema, baba, nadai afya ya huyu mtu. Nadai afya ya huyu mtu. Haya, ile sauti inazimwa. Sauti imeshafika juu, inazimwa. Ndio maana sikia wachungaji wengi wanasema kwamba fungua anga, maombi yako yafanye nini? Yapenye. Maombi yako yapenye, yafike wapi? Yanapenya kufika kwenye anga la uweza, kwenye mahakama ya Roho Mtakatifu. Pale ndio inaongelewa sasa. Shetani anakuta ameng'ang'ania haki yako. Shetani hatoki kiajabu ajabu unavyofikiria. Shetani anapigwa kisheria. Shetani anapigwa kisheria. Utakayewapiga ni wachawi, waganga, hao ndo wa kawaida katika mwili tu hivi. Lakini shetani akikushtaki anakushtaki kisheria. Sauti ya yule mchungaji kazimwa. Ilivyozimwa sauti ya yule mchungaji, unajua bado hiyo ni kesi ya huyo mama, nafuatilia kesi ya huyo mama ambaye nilikuwa namuombea kuhusu uchumi. Baadaye nikasikia sauti nyingine ikisema ya kwamba mtu huyu hawezi kupata hichi kitu ambacho huyu mchungaji anachoomba. Jamani, sikiza niwaambie kitu. Thaminini sana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu unapompatia kazi kwa ajili ya kukuombea, wewe usizani anavyokuombea yale maneno ndio anokufanya wewe unakuwa. Unakuta anapeleka mashtaka kule juu. Pale anaposema kwamba ninadai haki ya mama huyu. Unajua kuna wachungaji wengine wanakuombea tu kwa jina la Yesu Kristo, mbariki, mbariki. Maombi yamepenya, yamefika wapi? Kama maombi hayajafika kwenye mahakama ya Roho Mtakatifu, ndio wao unashangaa unaombewa hakuna kitu. Unaombewa hakuna kitu kwa sababu maombi hayajapenya. Sasa basi, maana nimekuambia thamini sana mtumishi wa Mungu anakubeba kimaombi. Na tena mthamini sana.
Amen.
Mthamini sana tena sana. Baadaye sauti nyingine ikatoka kwenye mtu aliyokuwa amevaa mavazi meusi. Akasema ya kwamba mama huyu hatuwezi kumpa uchumi kwa sababu uchumi wa mara ya kwanza tulimpa sisi. Na hii anaotaka yeye apewe, mbona hajarudisha vya kwetu? Kwa nini anahama ufalme? Kama anataka baraka za kwenu, arudishe vya kwetu. Hicho ni kesi mchungaji amefikisha ya kwamba baba mfungulie biashara yake iwe wazi.
Hafanikiwe na kuomba, sauti inazimwa. Ikishazimwa kwenye mahakama, sasa kesi inaanza kutembea. Huwezi kuombea siku hiyo hiyo ukafanikiwa. Kule unakuta kesi unaweza ukaombea leo ukaanza kufanikiwa mwezi unaokuja. Unakuta ni ushindi. Na mchungaji kila siku lazima afuatilie kesi ya ule mama. Lazima kila siku, he baba, uliniambia ya kwamba huyu mama nimemuombea atafanikiwa. Uliniambia kwamba Mungu wangu tutapoweka mikono watabarikiwa. Mungu wangu uliniambia kwamba nitakapoweka mikono mama huyu atapona. Uliniambia atakapofanya hivi. Pale anazidi kudai ile haki katika mahakama. Lakini mchungaji anaokuombea mara moja, alafu bado azidi kudai ile haki pale, yale maombi hataenda, kwa sababu mshtakiwa ni nani? Mtu anaodai ni nani? Anaodai mchungaji amevaa ile kesi, imekushinda wewe. Umeenda kwa waganga, umeenda kwa wachawi, umeenda sijui wapi, umeenda Freemason, imekushinda. Sasa umeleta kwa mtumishi wa Mungu. Jinsi alivyokuwa amevaa ile kesi mganga, ndivyo anavaa mchungaji hivyo hivyo. Sasa mchungaji akiwa yeye kwenye kesi hawasiri, yani maana alikuombea mara moja akaachana na wewe, ina maana bado shida yako itakuwepo pale pale. Lakini akiwa kila siku anadai ile haki, haki yako, haki yako, lazima utafanikiwa. Sasa basi, ule akasema kwamba lazima arudishe vya kwetu kwanza, alafu kisha ndo tumpe vya, ndo ahame ufalme kama anahama. Unaona? Sasa baadaye tena kesi ikaingia. Kuna mmoja alikuwa amevaa mavazi meupe akasema ya kwamba hapana, huyu mtu ameshakiri kwa kinywa, ameamini kwa moyo ya kwamba yeye ni mtakatifu, Bwana ni mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sasa vya kwenu inapaswa nyewe mchukue. Alafu sisi tumpe vya kwetu. Mungu aweze kukubariki ukiwa na baraka za ufalme wa giza.
Okay.
Yaani una vitu vya ufalme wa giza afu azidi kukubariki, anaongezea kwenye ufalme wa giza. Hakuna kitu kabisa. Rudisha vitu vya watu kwanza. Rudisha vitu vya watu kwanza. Kama ulivipata kwa giza, viache viende, alafu upate vya neema sasa. Ukipata vile vya neema utakuwa katika ufalme wa Mungu. Sasa uniambie, yani duka lako hilo umelipata kwa mganga wa kienyeji. Umepata kwa mganga wa kienyeji, amekupa nafsi iko mlangoni dukani kwako. Ndio inaita wateja, inagusa wateja akili, wanakuja tu, wanakuja tu, wanakuja tu pale dukani kwako. Alafu hapo biashara inaanza kuyumba, unaenda kumfata mchungaji. Lazima itayumba zaidi. Kwa sababu pale ufalme ulioko pale, shetani anadai kihaki. Anadai kabisa kihaki, anasema hapa sitoki. Hichi ni cha kwangu kwa sababu mimi ndo nimempa. Sikiza nikwambie, bosi ni Mungu kwako. Hata hichi kitu ambacho leo nawafundisha, alioniajiri hapa ni Mungu. Hakitaka mimi nikikeuka tu, atataka cha kwake, atakichukua. Hafu akichukua anampatia mtu mwingine. Unaona? Mungu ndo tajiri. Kama shetani jinsi alivyo, yani akikubariki duka, akikupa, sio kubariki, anakupa na masharti hapo juu yake. Umekosea masharti, inatakiwa urudi kule sasa. Umerudi kule, amekutoka puani. Unaona hapa hapana, nimekuja kupewa sharti ya mtoto wangu afe. Unasema hapana, acha nikimbie. Unakimbia, unakuja kwa mchungaji, tunataka unusuru duka. Utanusuruje duka na wakati ile duka umelitolea kafara? Lile duka ni la kafara. Inatakiwa kwanza ukiri, useme ya kwamba hii mali nilipata ndivyo sivyo. Kwa hiyo inapaswa kama ni biashara inafilisika ishe, alafu mchungaji aniombee baraka za kupatikana. Kwa sababu ndio hivyo jinsi ambavyo nimekuambia. Ndio maana majini hata ikiwa ndani ya mwili wa mtu, naombea wengi sana. Jini nakwambia kwamba amechukua, ana hereni yetu sisi hatutoki mpaka hereni yetu. Warai mtaombea mpaka saa 12. Mtaomba mpaka usiku, mnaomba.
Mpaka vitu vya hawa wachukue.
Mtaomba mpaka mruhusu ya kwamba kachukue. Unaweza kama una mamlaka, kama mchungaji una mamlaka, unaombea pepo anakuambia ana vitu vyetu huyu. Ana vitu vyetu ameficha sehemu fulani. Na kama amekuja kanisani afu kwake ni mbali, wewe mwambie nyie pepo sio vitu mleta rohoni yeye. Haya, kavichukue rohoni muondoke. Chukua rohoni muondoke. Watachukua. Unakuta wengine toka, toka pepo, toka, toka pepo, toka. Pepo linatoka ndio, linakaa pembeni hapo. Kwa sababu bado kuna kitu chao wanadai. Ukishawapatia kile kitu wanaondoka. Lakini kuna wale pepo mavamizi tu. Yanavamia, hajakupatia kitu, hajafanya nini, yanakuvamia. Wanakuvamiaje, vamiaje? Imetumwa na mtu. Mtu amekutumia vipande, mtu amekutumia nini, unaona? Sasa ndio hivyo jinsi ilivyo.
Okay.
Nitarudi bado kwenye vibali, usisahau hapo. Sasa kwenye anga la uweza hapo nimezungumzia kuhusu habari ya mashtaka. Si nyingine ya mama mmoja. Yule mama alikuwa na mme wake. Alafu yule mwanaume akafa. Alivyokufa, unajua, sikiza jamani niwaambie, yani mnapopatia watumishi wa Mungu kazi ya kuombea, asilimia kubwa sana inatakiwa wewe ujigundue.
Hili jambo uliompatia kuombea, je, chanzo chake ni nini?
Ndio.
Matatizo yake ni nini? Inatakiwa ugundue, sio wewe umwambie mchungaji. Yani ugundue mwenyewe kabla hujamwambia mchungaji niombee. Vitu vingine ni vya kwako mwenyewe vya kutubu, vitu vingine vya kwako mwenyewe vya kumwambia Mungu wangu kuanzia leo nimeacha. Vitu vingine ni vya namna hiyo. Sasa wewe baadaye unakuja kumpatia mchungaji kitu cha kuomba ya kwamba mchungaji niombee hichi kitu, hujatubu, haujakubali kukiacha. Kwa mfano mama huyu, mwanaume alifariki. Mwanaume alivyofariki, ule mama anadai ndoa.
Yeah.
Huyu mama anadai ndoa, apate ndoa. Sasa mimi nimemwombea, baadaye nasikia ile kesi inaongea pale ya kwamba sauti yangu ndio inasikika tena. Rekodi zipo ujue. Wachungaji wanapopeleka mahitaji yenu rekodi zipo. Rekodi zipo kabisa. Baba, ninakuomba mama huyu mpatie mme. Tazama anahitaji, umesema si vyema mtu huyu akae peke yake. Na andiko lipo kabisa. Si vyema mtu huyu akae peke yake na nifanyie msaidizi. Bwana, ni haki. Kama mtu ameshakufa ni haki aolewe tena. Mfalme amani, ninakuomba aolewe huyu mtu. Sauti yangu inasikika. Nikamwambia yule mtu niliokuwa naye pembeni, si umesikia sauti yangu? Akaniambia ndio. Hiyo wakati huo namuombea mama, akaniambia tulie usikilize kesi sasa. Aliosimama wa kwanza ni askari wa giza huko. Akasema ndio maana tumezuia malango yake ya ndoa. Hatuwezi kwa sababu huyu mtu ameshaolewa tayari. Kwa nini mbona yeye mbona ni mke wa mtu anadaije mme tena? Anadai mme kivipi? Kaambia hajavunja kwanza ile ndoa. Ile ndoa hajaivunja. Lazima ivunje ile ndoa ndo apate ndoa nyingine. Nilishangaa sana. Nikasema kumbe ndio hivi. Unaona? Hasa baadaye akaja kusimama malaika wa nuru. Akasema ya kwamba tayari mchungaji amekwisha kuombea hili swala, amevunja ile ndoa, kwa hiyo kuanzia sasa atapata mme. Malaika wa Mungu akapiga makofi, wale wa mavazi meupe. Waliopiga makofi, baadaye nikaona eti ule niliokuwa naye akaniambia hiyo kesi ulishinda. Ulishinda, ndio maana unaona ule mama alipata mwanaume. Si alipata mwanaume eti yeye. Ulishinda hii kesi kwa sababu ulianza kuomba, ulivunja vitu vyote kwanza. Ndio maana nakwambia mtumishi lazima aone. Kama mtumishi hajaona hapa hajakuombea kikweli. Kuna yale maombi ya kawaida kubariki tu. Mungu nambariki huyu, nambariki basi. Na kuna yale maombi ya mahitaji. Leta zile hoja zenye nguvu. Eleza haja yako upate kupata haki yako. Ile hoja yenye nguvu ndio hiyo naiongelea mimi leo hapa.
Sawa.
Mimi siongelea habari ya kwamba pokea kwa jina la Yesu Kristo barikiwa na tabiri. Achana na hivyo vitu kabisa. Mimi nazungumzia ile hoja, yani ile shida ambayo kwako imekuwa ngumu sana. Unaona? Ile shida ambayo imekuwa kwako ngumu sana. Tukatoka pale, tulivyotoka pale akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu unahitaji kuona kwamba malango ya watumishi yakoje? Eti ndio. Basi sawa, tuende hapa.
Samahani kidogo kabla hujaingia hapo.
Naam.
Nataka nikuulize swali hapa, maki hicho naona ingia kwenye kipengele kingine. Ile mahakama, yani sehemu nyingine unaenda kuonesha.
Ehe.
Hapa kwanza. Pale kwenye kuomba ambako kwa mfano huko kidunia ambapo ulikuwa unaelezea kwa mchungaji anapoombea mahitaji mtu. Umeelewa? Kule kunakuwa kuna hizo falme mbili. Kama huyu mtu kulikuwa kuwa kuna jambo lolote la giza, ndo anasimama yule mweusi. Yule malaika mweusi ni malaika mweusi sijui ni nani huko. Umeelewa? Alafu ndo anaanza kusema naye anasimama kwa haki. Huyu mtu mimi nina ana hiki ana hiki ana hiki ana hiki ana hiki. Umeelewa? Alafu hapo kingine nachokuja kukisikia ni kwamba baada kuna kuja pamoja na huyu mtu, lakini ni kama vile maandiko yanatimizwa pale kwamba imeandikwa huyu mtu atapata msaidizi. Umeelewa? Tofauti yangu nataka nijue, lakini sana inabidi sana kwa watumishi. Hapa kwenye kuomba yule ambaye anaendelea kuomba hilo hitaji kwa muda mrefu ndo hili jambo linakuja linatokea, au huyu anaye huyu au huyu akiomba kidogo, huyu jamaa tu kwa sababu kama mtu anaomba kidogo ili jamaa jeusi likisimama hapa maanake kama hakuna maombi yanaendelea huku ya mtumishi, si jambo linaweza likaishia pale au?
Naishia. Inaishia hapo, wala huwezi kufanikiwa. Ujua kushinda kesi ni umahiri wa wakili. Wakili uliye naye. Unawezekana haki ni ya kwako kabisa. Kesi ni haki ushinde. Lakini kulingana na wakili ulionaye akakufelisha kesi.
Kwa hiyo pointi kwa watumishi wa Mungu wakibeba vitu waombe bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Na hapo
Si imeandikwa kabisa tuombe bila kukoma.
Hapo nimeelewa.
Mpaka mtu apate kupata haki yake kabisa.
Kwa hiyo watumishi wasiombe Wasiombe kivivu kivivu ile kuishaishia njiani.
Yani sio kwamba ukimwekea mkono mtu madhabahuni umeishia hapo. Hapana. Yani uhakikishe umembeba mpaka ile kesi imeisha.
Kwa sababu ndo majukumu hayo. Ndo kazi.
Ndo majukumu hayo. Na mara nyingi sana sana ndio hivyo unavyobeba mtu. Siwezi kumwachia mtu njiani njiani hivi.
Sawa.
Bana, shida itabaki pale pale. Umemwombea mtu kisukari. Haya, umeombea kemea roho za kisukari, kesho bado anaumwa kisukari. Kesho kutwa bado anaumwa kisukari. Pale mchungaji yoyote yule ambaye ile hujalitambua, unapoombea mtu, unapobeba ile jukumu, ina maana umepeleka mashtaka mahakamani.
Okay.
Na pale lazima kuna mizimu inadai haki. Pale kuna mganga anadai haki, alimpa huyo mama ilizi kumpata huyo mwanaume. Unaona? Pale unapoletewa mashtaka we mchungaji ya kwamba mme wangu amenikimbia, naomba arudi. Tambua ya kwamba huyo mwanaume pale kuna mashtaka, iwezekane alipewa dawa akampiga baba watu limbwata, dawa zimeisha, baba watu anakimbia. Hasa mchungaji unakuja kuambiwa kwamba eti ombea mwanaume arudi. Yaani kikweli, kumbuka pale umepeleka mashtaka. Ukiona pasta ya kwamba umeomba jambo la kwanza, la pili, la tatu halijatokea, ule mwanaume hajarudi, huyu mtu hajapona,